J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Yes, assalamu alaikum. Leo ni Oktoba 23, 2023. Karibu sana kwenye mchezo wa leo, Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya sita kwa Dar es Salaam Young Africans wakiwakaribisha Azam FC, mechi kubwa sana ya dabi ambayo inaenda kuchezwa leo baada ya kuahirishwa. Ilitakiwa ichezwe tarehe ya jana ambapo ni tarehe 22 Oktoba 2023, lakini dimba la Benjamin Mkapa jana lilitumika kwenye mchezo wa African Football League TP Mazembe dhidi ya Esperance, na leo linatumika tena mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona leo Dar es Salaam Young Africans wanavaana na Azam FC, mchezo ambao umeletwa hapa baada ya ratiba hapo mwanzo kuonyesha mchezo huu unachezwa pale Azam Complex Chamazi. Muda mrefu kidogo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hawakuishuhudia timu yao kucheza kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini leo wanaenda kushuhudia nyasi za Benjamin Mkapa zikitifuka, na ni mechi kubwa ya dabi kama nilivyokuambia. Msimu huu wamekutana kwenye kombe la hisani ngao ya jamii, ambapo tuliona Dar es Salaam Young Africans aliendeleza ubabe wake kumchapa Azam FC kwenye knockout na kumtoa nje. Pia msimu uliopita wamefanikiwa Dar es Salaam Young Africans kwenye rekodi, yeye amemfunga Azam. Leo itakuwaje? Atakuja kuvunja rekodi? Tumeona jana walimu wa timu zote mbili walizungumza vile ambavyo amejiandaa na mchezo wa leo, lakini pia wawakilishi wachezaji tulimuona Skudu Makudubela na mchezaji pia wa Azam alizungumza kuhusu vile ambavyo amejiandaa kwa kambini mchezo wa leo. Mashabiki wa soka kufurahia burudani ya soka kwenye NBC Premier League. Mchezo utakuwa wa aina gani? Maoni yako unaweza kuniambia, lakini pia dakika 90 zitaeleza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hivi sasa ni majira ya asubuhi kuelekea mchana, na kama unavyoona hali ya hewa ni jua kali. Mashabiki wameanza walau kwa uchache kujitokeza. Ulinzi tayari umeimarishwa kwa vizuri, lakini utaratibu umekuwa kama kawaida. Siku mbili ambazo au wiki hii tumeona kwenye African Football League utaratibu kidogo ulikuwa wa tofauti. Tuliona vyuma vyuma vingi sana hapa kuzuia mashabiki kuweza kupenetrate moja kwa moja kwenda kwenye geti, lakini leo tunaona kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa na mashabiki lakini si wengi kama vile ambavyo tunaona kwenye African Football League. Labda itokee mashabiki wawe wengi zaidi ya vile, lakini utaratibu umekuwa kama kawaida. Mageti tunaona ulinzi ukiwepo, lakini bado mashabiki hawajaanza kuruhusiwa kuingia ndani kama vile ambavyo ilivyo. Time ya kufika ndani au ya kuingia ndani ikishafika, basi tutakuonyesha utaratibu the way utavyokuwa. Hilo ni geti D au geti ambalo area D linasoma ya mashabiki ambapo wanaingiaga hapa kwenda kuchukua siti zao na kuweza kutazama mpira pakiwa kweupe kabisa, kwa sababu bado mapema. Mechi inachezwa jioni sana kuelekea usiku, takriban mida ya saa 12 hivi, basi hali iko hivi, bado ni shwari kabisa. Baadaye hapa patakuwa na watu wengi, na isitoshe leo ni siku ya Jumatatu, tunafahamu leo ni siku ya kazi, hivyo mchezo huu kuwekwa majira hayo ni sawa sawa. Baadaye mashabiki wakishaanza kutoka kwenye kazi zao, shughuli zao za kujenga taifa, watafika hapa Benjamin Mkapa. Tunatambua saa 8 8 hivi, saa 10, wengine mpaka saa 11 watakuwa shamaliza shughuli zao. Sisi tunakuletea picha angavu kabisa kutoka hapa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu anaitwa Mariam Tonge. Shughuli za wajasiriamali kwa ajili ya biashara zinaendelea kama kawaida. Tunaona jezi zikiwa zinauzwa tayari, zimeshawekwa, vyakula na vitu vingine vikiwa tayari viko kwa ajili ya huduma kwa mashabiki ambao watajitokeza hapa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Uwanja ambao umekuwa na urekebisho au marekebisho mengi, ukarabati umefanyika, soka safi kabisa. Tumeona kwenye African Football League Simba Sports Club akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Al Ahly, lakini pia tumeona jana TP Mazembe kutoka DRC Congo Waliutumia uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, wakaweza kupata bao 1-0 dhidi ya Esperance de Tunis, na tuliona uwanja ambao una muonekano mzuri kabisa, muonekano angavu, picha unapata kama unatazama kwenye TV yako. Hivyo kama uko nyumbani, basi nichukue fursa hii, unahitaji kufika Benjamin Mkapa, hali ni shwari kabisa, unaweza ukaja tiketi yako kawai ukaweza kutazama soka safi. Kama hizi siku mbili zilikupiga chenga, basi hata jana ilikuwa ni siku ambayo mashabiki wanaingia free. TP Mazembe walitoa hiyo ofa ilikupita. Leo kama una nafasi unaweza kukata tiketi ukaja kuangalia soka safi kabisa. Leo ni siku nzuri kabisa ya kuweza na wewe kutengeneza historia kama haujawahi kuangalia mpira kwenye dimba la Benjamin Mkapa tangu ambapo limefanyiwa marekebisho na kuwa na muonekano tofauti na hapo mwanzo. Sisi tuko hapa kuanzia sasa hivi mpaka hapo tamati. Endelea kuwa nasi, subscribe kupitia YouTube channel yetu. Hapo chini kuna button nyekundu, gusa hiyo all notification, itakuwa ya kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini pia tembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV, itakuwa vyema sana. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani pale Kibaha. Inatangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza masomo ya msimu 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne zinapatikana. Tayari form zinapatikana Msimbazi Center pale kwa gharama shilingi 20,000 tu, lakini pia pre-form 1 tayari masomo yameanza na tarehe 31 mwezi wa 11 ndipo ambapo yatakuwa yanamalizika masomo hayo kwa ada ya shilingi 300,000 tu. Sasa 300,000 hiyo mwanafunzi anapata ofa ya kusoma masomo ya lugha ya Kichina na karate pamoja na somo la muziki. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea mwanafunzi uwezo wa kujiajiri hapo baadaye anapomaliza masomo yake ya sekondari. Watafute kupitia kurasa za mitandao ya kijamii Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools na pia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. JSM Real Estate wanapatikana Kigamboni, maeneo ya Ungindoni pale Madam Kesh, na wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni, Cheka pale Geza Ulole pamoja na Mwasonga. Ikiwa leo Geza Ulole wanaweza kukupatia kiwanja siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Imagine sehemu ambapo barabara zimepimwa, lakini pia mitaa imenyooshwa kabisa, huduma zote za kijamii zinapatikana pale kwa shilingi 35,000 siku ya mita 1. Lakini pia Mwasonga leo hii watakupatia kiwanja siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Na Kigamboni Cheka utajipatia leo kiwanja kutoka JSM Real Estate, matajiri wa viwanja, siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja pale Vikindu, Mkuranga, basi leo hii JSM Real Estate watakupatia kiwanja siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, sio? Wafuate kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la JSM_real_estate. Itakuwa vizuri sana kama ukiwachagua leo JSM Real Estate. Tuenzetu tukapiga story na mashabiki uone vile ambavyo wanazungumzia mchezo wa leo, pia ambao wamewahi hivi sasa. Tuko hapa, biashara zinaendelea nilivyokuambia mwanzo, na hapa tuko na mshikaji wetu hapa, yeye anafanya biashara ya jezi. Atatuambia leo hali anaionaje ukitofautisha na siku mbili ambazo zimepita hapa Benjamin Mkapa. Nadhani ameweka kambi katika tangu ile siku ya African Football League inazinduliwa mpaka leo, nadhani bado yuko hapa Benjamin Mkapa. Habari bwana za mchana sasa hivi?
Salama kabisa, vipi hali?
Safi. Kwa faida ya mtazamaji, majina yako?
Sefu Matimbwa.
Sefu, wewe unafanya biashara ya jezi hapa. Leo siku ya leo unaionaje ukitofautisha na siku mbili ambazo zimepita? Jana TP Mazembe amecheza, juzi Simba Sports Club amecheza na Ahly.
Kwa siku ya leo naitazama vizuri sana, nasubiria tu muda ufike, wateja najua wanakuja. Leo siku ya Jumatatu, watu hawaji mapema sana kama tulivyozoea au kama mechi nyuma zilizopita za weekend, watu wanaingia mapema tu karibu na uwanja, wananunua jezi, wakununua jezi, wananunua jezi, wananunua vitu vyote vinavyohitajika nje au wananunua huduma zote zinazopatikana hapa nje kuingia ndani mapema. Leo ni siku ya Jumatatu, watu wengi wameenda kazini. Natumaini kuanzia saa 8 saa 9 kila mtu anatoka anafunga kazini kwake, anakuja uwanjani mapema sana, hawai kuingia ndani aitazame mechi vizuri kabisa.
Sawa sawa. Siku mbili umeonaje wana Simba wameitika kwenye swala la jezi?
Hawa wana Simba wameitika kwenye swala la jezi, mambo ya biashara tupo wengi, kila mtu anauza. Yaani hakuna mfanyabiashara atakayekata kwambia siku ya Simba hajapata hela. Huyu atakuwa muongo kwa uwezo wa mafanikio yake jinsi yalivyo.
Maokoto yalijaa.
Maokoto yalikuwepo na bado yanaendelea kuwepo. Mechi bado zipo. Kuna mechi hii, kuna mechi nyingine inakuja ya Simba na Yanga. Kwa hiyo bado tu maokoto yataendelea kuwepo.
Vipi kwenu nyie mechi za NBC Premier League leo tunaona Yanga anatumia uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya muda mrefu sana tunakutana kule Chamazi. Kwenu wafanya biashara labda hii kuna kitu imewaongezea mechi kurudi hapa?
Yaani natumaini kwa wafanyabiashara leo kila mtu anafurahi, hata kama yule ambaye anakaa anasikia mechi NBC ipo Chamazi anakuwa na kujisikia uvivu sana kutoka hapa kwenda Chamazi. Leo natumaini kila mfanyabiashara amewahi mapema sana uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa vile anajua mechi hii leo hela atapata, na kwa mechi hii uwanja huu hela atapata, tofauti na uwanja ule wa kule Chamazi.
Sasa unawaambiaje mashabiki ambao wako nyumbani kwa hali unavyoiona tu Benjamin Mkapa, usalama na vitu kama hivyo?
Kwa watu waliopo huko, mashabiki wote waliopo huko, wawe Simba, Yanga, Azamu, wote leo wanatumaini wafike mapema sana uwanjani, wawahi kuingia ndani, wasikae wakasema wao si uwanjani kuna foleni nini. Tumaini watu wenyewe wa NBC wameongea mengi sana leo, kama mtu amesikiliza michezo. Watu wa NBC wameongea mengi sana, kila mtu leo afike uwanjani. Kwanza ataenjoy zaidi ya juzi jinsi alivyoenjoy kwa maswala programu zote za kuingia ndani na ndani uwanjani yenyewe, jinsi ya watu watavyoenjoy kuingia ndani kwenda kukaa kuangalia mpira.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.